Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiongozi mkuu wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya Tanzania, Maulana Sheikh Tahir Mahmud Chaudhry Sahib. Maulana Sheikh Tahir Mahmud Chaudhry Sahib anawakaribisheni katika mkutano mkuu wa mwaka utakaosikika moja kwa moja kutoka hapa 99.3 Radio Ahmadiyya Mtwara.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu wanajumuiya wa Jamaat Ahmadiyya Tanzania na wasikilizaji wote wa Redio Ahmadiyya 99.3 Mtwara, ninayo furaha na heshima kubwa kukutangazieni na kukualikeni kuhudhuria katika Jalsa Salana,
Elimika, badilika, dumisha udugu wetu.
Jalsa, Jalsa,
yaani makutano wa mwaka wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya nchini Tanzania. Makutano huo utafanyika kwa siku tatu kuanzia Ijumaa tarehe 28 hadi Jumapili tarehe 30 Septemba mwaka huu wa 2018 katika eneo la Kitonga, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Jalsa Salana hutoa fursa maalum kwa maumini na jamii kwa ujumla kujielimisha masuala mbalimbali ya kidini pamoja na kujikumbusha wajibu wetu wa kuwa watu wema wenye kutekeleza kikamilifu haki za Allah na vile vile kutekeleza haki za viumbe wa Allah na hivyo kujenga amani katika jamii.
Mubarak, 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 ये दिन हो मुबारक, मुबारक हो ये दिन।
Jalsa Salana pia hutoa fursa kwa ndugu kufahamiana zaidi, kukuza urafiki baina yao na kujenga mahusiano mema baina ya makundi ya mbali mbali ya kiimani, uongozi wa serikali na jamii kwa ujumla.
ये दिन हो मुबारक, मुबारक हो ये दिन। खिलाफत से पुरनूर ये माह ये सिन।
Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam alieleza waziwazi kuhusu maana ya Jalsa Salana akisema, jalsa hii sio kama tamasha za kidunia na kulazimisha mipango yake, bali kufanyika kwa jalsa hii kutegemea upatikanaje wa matunda mazuri. Bila hivyo ni kazi bure tu, kwani faida za jalsa hii na athari zake tu ya hulka za watu lazima zionekane, bali makusudio na madhumuni ya mpango wangu ndiyo kuwarekebisha hulka zao, watu waondokane na maovu na wawe watu wema na wacha Mungu.
Jalsa, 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 jalsa salana. Jalsa, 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 jalsa salana.
Pia Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam akieleza faida inayotakiwa ipatikane kwa wale wanaoshiriki katika jalsa, anasema makutano huu unafanyika ili kuongeza hofu ya Mwenyezi Mungu mioyoni mwao, kupata takwa, kumjali Mwenyezi Mungu, kuepukana na mabaya, kupata moyo wa huruma na kuongeza upendo baina yao, na wawe ya mfano wa kujenga udugu baina yao, na unyenyekevu na ukarimu na tabia ya ukweli vipatikane ndani yao. Ndugu zanguni wapendwa, karibuni yote kwenye Jalsa Salana ya mwaka huu yenye kauli mbiu isemayo teknolojia ya habari na mawasiliano itumike kama njia ya kukaribia Allah. Yote karibuni kwenye Jalsa Salana 2018. Upendo kwa wote bila chuki kwa yeyote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Elimika, badilika, dumisha udugu wetu.
Jalsa, Jalsa,
Furahika, neemeka, neema yetu jamia.
Jalsa, Jalsa.
Barakallahu lakum. Mbarikiwe nyote.